Tuna mkakati mkubwa wa kuvutia watalii kutoka kwenye masoko mapya. Nchi ya China, India, Indonesia zina population kubwa ya watu na wengi wanasafiri nje ya nchi, lakini haijatafasiri kwa idadi ya watalii wanaokuja Tanzania. Kwa mfano, nchi moja ya China mnaijua vizuri, imekuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Tanzania kwa zaidi ya miaka 60. Tunashirikiana nao katika sekta ya miundombinu, sekta za kisiasa, kiulinzi na mambo mengine. Lakini ukiangalia katika nchi zinazotuletea watalii, hadi mwaka jana China haikuwa katika top 15. Yaani wale wote wanaotuletea watalii, China haipo katika 15 bora. Sasa unajiuliza, mahusiano ya miaka 60 imetafasiri vipi katika sekta ya utalii? Bodi ya utalii tukasema hapana, tukaenda China, tukaifungua Tanzania, tukatangaza, na Mheshimiwa Rais akazindua filamu nzuri kabisa ya Amazing Tanzania. Kwa tumeanza kuona Wachina wakija. Na tukaona numbers pia kwamba mwaka jana mzima watalii milioni 129 walisafiri nje ya China, lakini waliokuja Tanzania ni chini ya 40,000, asilimia 0.034. Hapo na miaka 60 ya mahusiano, wanaokuja Tanzania asilimia 0.034. Kwa hiyo tukasema hapana, lazima tufanye kazi yetu. Ndio maana mwaka huu katika mkakati huu makampuni kadhaa ya kutoka China yatakuja hapa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wakala wa usafiri wa hapa Tanzania wakutane na mawakala wa usafiri wa kutoka nchini China, wa kutoka nchini India, kutoka Indonesia, kutoka Brazil, ili hizi nchi ambazo tayari zinaipenda nchi yetu ziweze kutuletea watalii na tuweze kutafasiri ndoto za Mheshimiwa Rais kwa vitendo na tufikie malengo ya kufikia watalii milioni 5 wakichangia bilioni 6 za Marekani kabla ya mwisho wa mwaka 2025. Tulichokubaliana kama moja ya mkakati wa TTB ni kwamba tutakuwa na mikutano ya kila kuota na mabalozi, na nashukuru waliitikia wito vizuri sana katika mkutano wa mwezi wa 7. Tulikuwa na delegates 48 walioshiriki katika mkutano. Ajenda ilikuwa ni moja tu, site. Lakini tukakubaliana nao ya kwamba kila kuota tutakuwa tunashirikiana nao kwa kufanya mikutano tukireview performance ya kila nchi. Hapa si tuna namba za watalii waliokuja kutoka katika kila nchi iliyotuletea watalii, na nitashare na nyinyi hapa sasa hivi. Kwa hiyo kila balozi atajua wageni waliotoka nchi yake kuja Tanzania. Na nimeambiwa ya kwamba Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki umewapa target mabalozi wote, na kila balozi ana mkakati wake. Kwa bodi ya utalii itashirikiana nao namna ya kutekeleza mkakati wao na kusupport hicho ambacho wanataka kukifanya. Nitatoa mfano kama alivyouliza Brighton kwamba tumefanya kazi vipi na ubalozi wa China. Mheshimiwa Rais na Rais wa Zanzibar na mcheza filamu mmoja wa China anaitwa Jingdong walitengeneza filamu ya Amazing Tanzania. Baada ya utengenezaji wa filamu hiyo, Wizara ya Maliasili na Utalii tuliondoka kama timu ya viongozi wa wizara, uongozi wa TTB na timu yetu, tukaondoka na TANAPA, Ngorongoro, TFS na TAWA, lakini na wadau 34 walio katika sekta ya utalii, wakiwemo tour operators ambao tukaenda nao China. Uzinduzi ulifanyika Beijing, lakini tukaenda kufanya roadshow, misafara ya kutangaza utalii katika miji ya Shanghai na Guangzhou. Yote hii aliyoorganize ni balozi wetu wa China akiwemo na consular wa Guangzhou. Walialika tour operators wa China. Guangzhou tulikuwa nao zaidi ya 200, wakakaa na wenzetu wa Tanzania. Kwa hiyo mkakati pale ni kwamba tunapotangaza fursa za utalii na mazao yake, na tour operators wa Tanzania wanakaa na tour operators wa hiyo nchi tunayokwenda, tunakuwa na watu wanafanya translation ya maongezi yao ili waweze kushirikiana. Hiyo ndio network. Sasa mbali na kufanya China, tunafanya kwenye site. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wengi wajitokeze ili wale wanapokuja hapa nchini wajenge network ya kupeleka watalii na kuwapokea watalii kutoka katika hizo nchi. Kwa hiyo tunashirikiana nao na sasa hivi tumeanza kutafasiri matangazo ya utalii kwa lugha zinazohusika. Tayari tumeshafanya kwa Kichina, tutakwenda kutangaza katika lugha mbalimbali ambazo hizo nchi zinafanya.
Na hapa naomba nitoe challenge pia kwa waandishi wa habari. Kama kuna mtu anaongea Kiarabu, anaongea Kifaransa, anaongea Kispanish au hata lugha fulani ambayo tunataka utalii wetu toke kule, tunawakaribisha kushirikiana nasi, tutafasiri communication campaign zetu katika lugha za hizo nchi. Mheshimiwa Rais kupitia filamu ya Royal Tour na kuifungua nchi ameionyesha Tanzania kwamba tuna fursa nyingi. Kazi yetu watendaji, waandishi wa habari na wadau ni kuzitumia fursa hizi sasa ili tuweze kupanua wigo wa mazao haya na kukuza biashara zetu na kuongeza mchango wa sekta hii katika uchumi mpana wa taifa.